Ni wasaa mwingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. Kipindi hiki ni maalum zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Leo tutajikita katika masuala ya kisheria sheria, hasa katiba mpya. Mtazamaji, unakumbuka tu Tanzania tulishaingia katika mchakato wa kuwa na katiba mpya na uliishia katika hatua ile ya bunge la katiba na kupata ile katiba pendekezwa, na leo hii tunaye mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Fortunata Ntwale, ambao tutalizungumzia kuhusiana na kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Karibu sana Fortunata.
Asante.
Naam, tuanze moja kwa moja. Kwanza, nini umuhimu wa katiba? Kwani hatuwezi kuenda bila kuwa na katiba?
Kusema ukweli, ndugu mtangazaji, bila kuwa na katiba au bila kuwa na kifaa chochote ambacho mmejiwekea katika jamii fulani au katika kikundi fulani cha watu, hamtoweza kufanya shughuli zenu za kila siku. Hivyo basi, katiba ni kama mwongozo ambao uliopo katika jamii fulani au katika kikundi fulani cha watu ambao wamejiwekea utaratibu fulani wa kuufuata. Katika kikundi hicho kinaweza kikaa kina kiongozi na wale watu ambao wanaongozwa na kiongozi huyo. Hivyo basi lazima wawe na ule mfumo wao ambao wanatakiwa wafanye nini, waufuate. Na katika katiba hiyo ndio inayoelezea mfumo unaotakiwa uwepo katika jamii husika, lakini vile vile viongozi ambao wanaweza wakawa na madaraka mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwaongoza wananchi au watu wao.
Tanzania tumekuwa na hiyo katiba. Hii katiba ambayo tuko nayo imeshadumu kwa muda gani sasa? Maana tunasikia ni katiba mwaka 1977. Kuna haja ya kuifanyia kuiisha tu na katiba mpya kwa sasa? Haitoshi? Ninyi wanasheria mnaona kwamba ina haja ya kuwa na katiba mpya?
Kwa kusema ukweli, katiba tulionayo ambayo ni ndo katiba ya kutokea mwaka 1977 haina mapungufu kivile, lakini ina itirafu moja tu ambayo wananchi au viongozi wengine na wanasiasa wameona kwamba kuna umuhimu wa kuifanyia marekebisho au kuibadilisha tupate katiba nyingine mpya zaidi. Ni sababu mojawapo tu ambayo imefanya kwamba wananchi wengi wawe na hamu ya kupata katiba mpya. Katiba hii iliyopo ukianzia kuanzia historia ya katiba ya kwanza mpaka kuipata katiba ya mwaka 1977 haikushirikisha.
Unaposema katiba ya kwanza, tulishakuwa na katiba ngapi? Hii ni tano.
Tulishawahi kuwa na katiba tano na hii ni katiba ya tano.
Kwa hii ni ya tano.
Ni katiba ya tano.
Unaposema katiba ya tano ni kwamba marekebisho mara tano, au tulikuwa hiyo ya kwanza tukaamua tukaachana nayo tukaifuta tukatengeneza nyingine tukaifuta, au vipi?
Ninaposema katiba ya tano ninamaanisha kwamba tulishawahi kuwa na katiba ya kwanza ikafanyiwa marekebisho na kubadilishwa ikaja katiba ya pili na hatimaye ikaja katiba ya tano. Lakini pia katiba hii ya tano imefanyiwa mabadiliko karibia 14 kutokana na mabadiliko ya kijamii yanayotokea. Kwa hiyo hivi tuweze kukidhi yale mahitaji yaliyopo katika jamii husika, inatubidi tubadilishe chombo chetu cha kutuongoza ambacho ndiyo katiba.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunajua ni wadau muhimu sana mnahusika na masuala ya sheria na haki za binadamu. Katika hili swala la katiba, mmeshiriki vipi kuhakikisha angalau hata hii tulionayo basi wananchi wanaijua kabla ya kuomba mpya?
Aha. Kwanza kabisa kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na moto wetu unavyosema kwamba ni kuhakikisha kwamba kuna jamii ya haki na usawa. Kwa hiyo katika zile hatua za mwanzoni sana za kuanza kudai katiba mpya tulianza hapo mnamo mwaka 1995 tulipoanzisha kituo chetu. Na katika mchakato huu tulitengeneza kama ni group fulani ambayo ilikuwa inaitwa Citizens Coalition of New Constitution, tukiwa tunamaanisha kwamba tukutane na mitandao mbalimbali na asasi mbalimbali za kijamii ili tuweze kukutana pamoja na kujadili ili kuwepo kwa upatikanaji wa katiba mpya ambayo katiba hiyo ingekuwa sana imekizi maoni ya wananchi.
Hii katiba tulionayo sasa, je, wananchi wanaifahamu? Maanake ili utake kipya unatakiwa ukijua hichi nilicho nacho kwamba hiki nilicho nacho bwana kina mapungufu hapa na hapa na hapa, mpaka uombe kipya. Ile cha rasimu tunaona mlikuwa mna zile kampeni Gogota, imeleta mafanikio tarajiwa kweli?
Kusema ukweli, kampeni tulizokuwa tunazifanya ili kuweza kutoa uelimishaji kwa watu kuhusiana na katiba hii ya zamani, kama ulivyosema, kweli hatuwezi tukataka katiba mpya wakati hatujui katiba ya zamani ilikuwa inasema nini. Hivyo basi sisi kama kituo tukafanya elimu, tukasambaza mikoa mizima, wilayani hadi vijijini, ili kuweza kutoa elimu tuwaweze kufanya watu kwamba waweze kuelewa hii katiba ya zamani ni nini na ina nini ndani yake.
Ile kampeni yenu nakumbuka mlibatiza kama sikosei, kampeni Gogota, imeleta matarajio gani? Yaani mafanikio gani ambayo mmeyapata kupitia kampeni hiyo?
Tukifanya tathmini hata katika ripoti zetu nyingi tulizokuwa tunazifanya kwa ripoti za mwaka, ripoti za mwezi za kuhusiana na katiba, tunaona kwamba tumepata mafanikio makubwa zaidi, kwani kuna baadhi ya watu kweli hata kama ukienda kwenye semina kuwaelezea kweli wanakuambia sisi tulikuwa hatujui kabisa kuhusiana na katiba hii. Ndio maana hata ile mwanzoni kulikuwa hakuna mwamko mkubwa sana wa watu kuweza kuitaka katiba mpya, kwa sababu kwanza walikuwa hawajui hii katiba ya zamani inataka nini. Kwa hiyo ile elimu tuliyokuwa tunaitoa mikoani kwa kiasi kikubwa sana imefanikisha kwa watu wengi kufanya nini, kuweza kujua nini maana ya katiba na katiba ipi sasa inawafaa watu wao.
Naam. Huu mchakato wa katiba ulianza na tumeishia kwenye ile katiba pendekezo ambayo ilitoka mwaka 2014. Naam. Baada ya kuishia pale, na sasa hizi tunasema tunataka tuhuishe huu mchakato wa katiba. Tuanzie wapi sasa? Tuendelee pale pale kwenye kura ya maoni au turudi kwenye katiba pendekezo ile iliyotolewa na bunge maalum la katiba, au wengine walikuwa wanasema tuje kwenye ile rasimu ya Jaji Warioba? Ninyi kama kituo mnataka wapi tuanzie?
Sisi kama kituo, kwanza kituo chetu, napenda kurudia tena, kituo chetu ni cha sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo sheria kwanza. Kwa hiyo sisi kama kituo tunakuja na pendekezo kwamba kwanza serikali ya awamu ya 5 tunaiomba iweze kuweka bajeti ya swala hili la katiba mpya katika hii bajeti ya mwaka huu wa Bunge. Wakishaweza kuweka bajeti, tunaomba kwamba zile sheria, kwa sababu zile sheria zilizokuwa zinatumika kwenye mchakato wa katiba, zile sheria mbili, sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya maoni ya katiba, ya maoni ya katiba pendekezwa, tulikuwa tunaomba kwanza ziweze kufanyiwa marekebisho, kwa sababu ukiangalia katika sheria zile zote mbili kuna sheria ambazo zimekuwa kuna vifungu ambavyo vimekuwa vina mikanganyiko sana na hivyo kuwaweka watu wakiwa njia panda. Kwa mfano ukija ukiangalia katika sheria ya ni sheria ya kura ya maoni ambayo ilitakiwa sasa ifuate baada ya hii sheria ya mabadiliko ya katiba kufanya nini?
Kupita.
Kupita. Kwa sababu ukiangalia hatua iliyokuwa inafuata sasa hivi ni ya kupiga kura, lakini ukiangalia ile sheria ambayo sisi ilikuwa inatuongoza tuweze kwenda kupiga kura kwa sasa hivi imekufa, ni kama vile ime expire.
Kivipi? Maana si ilitungwa kwa ajili ya kusaidia mchakato na mchakato sasa umesimama, kwa hiyo kama unaendelea tunaendelea na sheria tunayo. Pungufu ni lipi kubwa?
Hapo kinachokuja kuweka kama pungufu au kuonekana kama ni pungufu, wakati sheria hizi zinatungwa hakukuwa na ufikiri kwamba kunaweza kukaingilia kitu katikati kabla ya huu mchakato haujaisha. Hivyo sasa huu mchakato ulivyoingiliwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ukapelekea kwamba na hizi sheria zingine zikawa zinaonekana kwamba zimepitwa na wakati.
Tano.
Ninasema hivyo kwa sababu ukiangalia sheria ya kura ya maoni yenyewe inasema kwamba baada ya katiba pendekezwa kupitishwa bungeni, rais anatakiwa awe ameagiza tume ya uchaguzi kuweza kufanya nini? Kutangaza siku ya kupiga kura ya maoni, yani kuipigia kura katiba pendekezwa.
Hiyo katiba pendekezo. Okay.
Na katika kifungu kile kile cha 4 tu ambayo ni kifungu kidogo B kinaeleza kwamba tangazo la rais au agizo la rais ambalo litakuwepo kwenye gazeti la serikali linatakiwa liwe limeelekeza kwamba ni kipindi gani ile kura ya maoni ya kuipigia, kura ya kupigia hii katiba mpya,
Katiba pendekezo.
katiba pendekezwa inatakiwa iwe kwa muda gani. Lakini sasa kumbuka kwamba hii katiba pendekezwa ilipitishwa bungeni mnamo tarehe 8. Sasa ilitakiwa kwamba kuanzia tarehe 8, yani ndani ya zile siku 14, rais awe ameshatoa agizo katika tume ya uchaguzi ya kufanya nini?
Kwa vipengele kama hivyo ndio mnaona inabidi sasa vibadilishwe.
Kwa hiyo vipengele kama hivyo vimekuwa vinatufanya sisi tushindwe kuendelea mbele, kwa sababu ukiangalia hata siku zenyewe zimeshapita.
Mbali ya marekebisho madogo madogo kwenye katiba na sheria za kuendesha mchakato wenyewe. Wapi sasa twende? Turudi kwenye kukusanya kule maoni au tuendelee kwenye ile katiba pendekezo hiyo iliyotoka na bunge maalum? Maana nakumbuka kulikuwa kuna mvutano mkali sana kuhusiana na katiba bunge pendekezwa na ile ya Jaji Warioba. Ninyi LHRC mmesimama wapi?
Ndugu mtangazaji, ukiangalia kiuhalisia tulipokomea au tulipokutwa katika sintofahamu, tunatakiwa tuendelee na kura ya maoni kama sheria inavyosema. Tunatakiwa tuendelee na kura ya maoni, lakini hatuwezi kuendelea na kura ya maoni mpaka tupate mwongozo. Kwa hiyo swala linakuja pale pale, tunatakiwa tupate sheria ambayo itatuongoza.
Lakini Mheshimiwa Rais ameshasema hii mambo ya mchakato ya katiba mpya anaomba hapana, apewe muda kwanza ainyooshe nchi. Sasa nyinyi mkija sasa hizi hii mmeipokeaje kauli hiyo? Na sasa hizi mnasema tunaomba tuendelee nayo.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa kawaida tu, sisi kama sisi tunakubaliana sawa na huo msemo wake, lakini tukiwa tukikumbuka kwamba ile katiba sio ya rais, ile katiba ni ya wananchi. Naomba tuelewe hapo, kwa sababu watu wengi sana huwa hawaelewi nini maana ya katiba. Yaani katiba ile ni kama makubaliano, makubaliano ya wananchi. Wananchi wanataka nani awaongoze na kwa sababu zipi na kwa kufuata taratibu ipi. Kwa hiyo tunaposema kwamba rais amekataa kwamba hataki kuongelea kuhusiana na mambo haya au kuhuisha au mchakato, tunakuwa tunakosea. Kwani akumbuke kwamba hata pale alipowekwa amewekwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni lazima ifikie hatua na yeye akumbuke hichi kitu kwamba kweli kuna umuhimu wa kuweza kufanya nini, kuhuisha huu mchakato, ili wananchi wale wale waliomweka pale waweze kupata ile katiba ambao wanaitaka wao.
Na sasa mapendekezo ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusiana na swala zima la kuhuisha mchakato wa katiba mpya ni yapi?
Kwanza kabisa kama kituo, pendekezo la kwanza lije katika sheria, kwa sababu sheria ndiyo kila kitu katika mchakato huu. Bila sheria hatuwezi kwenda mbele. Na tulivyosimama hapa, tumesimama kwa sababu hatuna sheria ambayo inatufanya tuende mbele. Kwanza sisi kama kituo tunapenda kumshukuru waziri wa sasa wa Katiba na Sheria. Tumeona amekuja, japokuwa ni mgeni sana katika wizara hiyo, lakini kidogo amegusia swala hili. Kwa hiyo sisi hilo limetupa amani kidogo, na kwamba tunaona kwamba juhudi zetu bado ndo kwanza zinachanua. Kwa hiyo tunaomba kabisa kama serikali kwa kupitia wizara hiyo itunge sheria hizo ambazo zinaweza zikatuongoza sisi tujue wapi pa kwenda na wapi tunatakiwa tuanzie. Lakini pia vile vile tunatakiwa tukumbuke kwamba hili swala la katiba sio swala ambalo linachukua muda mfupi sana. Swala la katiba linahitaji maridhiano. Kwanza kumbuka kuna muungano. Lazima pande zote mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani, wakae kwa pamoja wajadiliane mambo yapi ambayo yanatakiwa yawepo katika katiba ya muungano. Kwa sababu hizi ni nchi mbili ambazo ziko katika muungano. Kwa hiyo hivyo basi tulivyokuwa tunashauri ni kwamba watu wawe wana mwamko haswa wa kutaka katiba mpya au mchakato wa katiba mpya uweze kuendelea. Hii ni kwa sababu kama tunavyoona mchakato ulisimama kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hivyo basi tutakapozidi kuchelewa kuamsha mchakato huu, tutajikuta kuwa tutafikia ule muda wa mwaka 2010 na ngapi?
Na 20.
Na 20.
Na ndio maana nilikuwa nataka nikuje mkisema kwamba tuuishe sasa hizi, nikiona muda na yenyewe kama umesha kwenda, nadhani hichi kipindi kitatosha kweli tuanzishe mchakato na tupate katiba mpya.
Nzuri. Muda ni sasa. Yaani ukisema kwamba tusubiri, tutasubiri mpaka lini? Muda ni sasa. Tunatakiwa tuanzishe mchakato huo mapema iwezekanavyo, sheria zitungwe na
Lakini hii katiba yenyewe tunaona ilishaanza kupata mkwaruzano, yani hakukuwa na maridhiano baina kila pande, na hata wengine kutishia kwamba tutaenda kwa mahakamani kuizuia. Unadhani kwamba kuna haja sasa turudi kwenye bunge la katiba, bunge maalum la katiba ili lifanyie marekebisho katika hii katiba pendekezwa, au twende nayo na hivyo hivyo ilivyotoka? Wewe kama mwanasheria.
mimi nadhani kwa hicho ulichokiongea wewe kidogo kinaweza kikawa kina mantiki. Kwamba tunaweza pia tuka kwa mfano kama sisi hapa, sisi kama sisi wajibu wetu ni kutoa elimu tu, sio kuwashawishi watu kwamba hii mseme.
Na sawa kabisa. Sasa wewe kwa sababu ndo tasnia yako, mimi sio mwanasheria, wewe ndo mwanasheria. Na tulisikia wengine wakisema kwamba mchakato umekwenda haraka sana, tumepata katiba haraka sana, wengine tulikuwa atakwenda mahakamani kuzuia katiba pendekeza. Sasa kama mwanasheria tufafanulie sisi ambao hatujui sheria. Unadhani kwamba tuna haja kweli katiba ilivyo hii katiba pendekezo kwamba inatakiwa tuifanyie marekebisho madogo kabla ya kuletwa kwenye kura maoni?
Hilo pia linaweza likawa ni pendekezo au ni wazo zuri ambalo linatupelekea sisi tuweze kupata katiba. Kwa sababu hata kama ukifikiria kuanzia hapo mwanzoni, lengo letu sisi ilikuwa ni kupata katiba, na sio katiba tu, bali katiba ambayo ingekuwa imebeba kwa kiasi kikubwa sana maoni ya wananchi. Na ukiangalia katika katiba zote hizi mbili, ukianza kuangalia kuanzia katiba hii ya mwaka 1977, kuanzia mwaka 1961 mpaka kupatikana kwa katiba hii, kulikuwa hakuna ushirikishi wa maoni ya wananchi Hata kwa 50%. Yaani asilimia iliyokuwepo ni asilimia chache sana ya maoni ya wananchi. Lakini ukija katika katiba hii, japokuwa ina mapungufu, sikatai kwamba ina mapungufu mengi, lakini ina mapungufu, lakini katiba hii pia imekutanisha maoni au imeshirikisha maoni ya wananchi kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na hii. Nakuja kwenye pendekezo lako ulilolisema kwamba kama kweli sheria ikitungwa ikasema katiba pendekezwa irudishwe bungeni kwa ajili ya kuweza kufanyiwa marekebisho, kwamba ile rasimu ya pili ndio ilikuwa nzuri zaidi, na hivyo yale mapungufu ambayo yaliondolewa kwenye rasimu ya pili yaweze kuingizwa katika katiba pendekezwa, hilo pia litakuwa ni pendekezo zuri.
Sasa mimi endelee, malizika, lakini
Sasa narudi pale pale, ni kwamba hatuwezi kurudisha katiba hii pendekezwa bungeni kufanyiwa marekebisho bila kuwa na sheria itakayotuongoza.
Sawa, tumepata sheria hiyo, ikitokea sheria tumeipata. Wasiwasi wangu mimi kama mwananchi wa kawaida ni kwamba tayari katiba kama hii katiba pendekezo inayopendekezwa kama ilishaanza kupingwa hata kabla haijatoka kuingia kwenye kura ya maoni, na kwamba tungekuwa na katiba ambayo watu wengine wanasema hii imejaa maoni ya kundi fulani la watu, wengine wanasema hii imejaa maoni ya wanasiasa zaidi kuliko maoni ya raia wa kawaida. Hili unalionaje kwa mustakabali wa kupata katiba ambao kila mmoja atajivunia nayo?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwanza wananchi wakumbuke kwamba naamini kwamba sheria zitakapotungwa, kama ikiwa ni kwenye hatua ya kwenda kupiga kura maoni, kwanza wahakikishe kwamba wamesoma katiba zote mbili, kwamba waangalie katiba hii inasemaje na hii inasemaje, na kisha waangalie yale mapungufu yaliyopo katika katiba pendekezwa, ili siku ikifika ya kwenda kupiga kura wajue wanapiga kura ya hapana au kura ya ndio.
Ikitokea tunapata kura ya hapana ndio imeshinda, nini mustakabali wake?
Nadhani sheria iko wazi. Sheria tulionayo sasa hivi, japokuwa tunasema kwamba ni sheria ambayo imepitwa na wakati, lakini inasema kwamba katika kupigia kura katiba hii pendekezwa, ina maana inatakiwa kura zaidi ya 50% zitoke bara na zaidi ya 50% zitoke visiwani. Ina maana ikishindikana tena, katiba hii hapa itarudishwa tena kwenye ule ule mfumo wa kupiga kura ya maoni kwa mara ya pili. Yaani wahakikishe, je, kweli ule upigaji wa kura wa katika katiba hii.
Kwa hiyo itarudishwa kabla hata kufanyia marekebisho au watafanya marekebisho ndio wairudishe tena?
Hawajasema marekebisho yoyote, ila walichosema ni kwamba itapigiwa tena kura kwa mara ya pili, na in case ikitokea mara ya pili tena kura za hapana zimezidi zaidi kura ya ndio, katiba itakayoenda kutumika ni katiba ya mwaka 1977.
Hayo sheria isemi yote. Ikitokea upande wa bara umesema kura ya ndio imezidi na upande wa visiwani ikakataa kura ya hapana ikazidi, inakuwaje?
Sasa kwa hapo kusema kweli sheria haijawa clear.
Imenyamaza.
Ndio maana narudi pale pale ninasema kwamba ni lazima tupate sheria ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ili kuweza kukidhi hii situation au hii hali iliyopo.
2019 sio mbali ambapo tunaingia kwenye uchaguzi mwingine, uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sasa hii tuko 2017. Tuna kama miaka miwili tu. Miaka miwili kweli inatutosha?
Kama miwili tu. Lakini sasa utakaposema kwamba miaka miwili haitoshi, ni miaka mingapi itatosha na ni lini tutaanza?
Maana tunahitaji muda zaidi. Maana wengine kwa sema bwana, hii katiba imeandikwa haraka sana, hebu tuijadili sana kwa muda.
Na sisi kama sisi, nia yetu tunachotaka tuone ni kwamba kwa nini tumetumia mamilioni mengi ya pesa hapo mwanzoni katika mchakato wa katiba, alafu tunaona hakuna kinachoendelea, yani tumeishia ni sawa na kazi bure, basi tusingefanya.
Pesa ya. Nini ningependa kumshauri sasa mwananchi kuhusiana na kuhuisha mchakato wa katiba mpya? Wajibu wake nini?
Mimi kama mimi napenda kumshauri mwananchi yoyote sehemu yoyote alipo, kwanza ajue katiba ni nini. Katiba ni ule muongozo au ni yale makubaliano ambayo wananchi wameingia nayo na viongozi wao ili iweze kutumika kama ndio ngao au kama ndio chombo chao cha kuweza kufanya nini, kuwaongoza. Hivyo basi mwananchi kama mwananchi anatakiwa aonyeshe ushirikiano wake mkubwa sana au mchango wake mkubwa sana katika kuitafuta hiyo katiba. Hivyo basi wananchi wote wanatakiwa wawe kwanza wana hizi katiba mbili, wasome katiba hii na wasome katiba ya katiba pendekezwa hii ya mwaka 2014 ili waweze kugundua kwamba ipi ni katiba inayoweza kuwafaa, na mwisho wa siku ikifikia hatua ya kwenda kupigia kura ya maoni wawe wana uamuzi sahihi.
Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kwamba wawe wana mwamko wa kuamsha mchakato wa katiba.
Bunge maalum la Katiba, sheria inasemaje kuhusiana nafasi ya rais kuliitisha tena? Anaweza akaliitisha na wajumbe wale wale au sheria inaweza ikampa nafasi kwamba akaliitisha bunge maalum la katiba na akateua wajumbe wengine?
Sheria kama sheria inavyosema, sheria ya mabadiliko ya katiba inasema kwamba rais anaweza akaitisha bunge la katiba kuweza kujadili kwa mara nyingine katiba ile iliyopendekezwa.
Kwa likiitwa linaitwa na wajumbe wale wale au
Kwa hiyo sasa sheria haijasema, lakini rais ana wajibu au ana mamlaka ya kuliita bunge. Sasa swali ni kwamba wabunge wale wale waliopitisha katiba pendekezwa ndio wale wale watakuja kupitisha katiba tena kwa mara ya pili au sheria haijasema
la? Kwa hiyo hapo sheria iko kimya. Kwa kuna umuhimu sana wa kufanyia marekebisho ya sheria. Kituo cha sheria sasa kimefanya vipi baada ya kuona kwamba msingi mkubwa ni kwenye hii sheria ya mabadiliko ya katiba?
kabisa.
Sasa hatua gani mmeanza kuzifanya? Nyinyi ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mmeanza mchakato wa kuhamasisha wabunge angalau kuanzisha hoja hiyo ya kufanyia mabadiliko ya sheria?
Yeah. Sisi kama sisi kwanza kama kituo kuna baadhi ya mapendekezo ambayo tumeyatoa endapo kwamba sheria ikianza kufanyiwa marekebisho basi wao wanarekebisha kwa kuangalia vipengele fulani fulani. Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza tumeshaanza kuichambua ile sheria na tumeshaweka mapendekezo yetu tayari. Kwa hiyo endapo kama wakiwa tayari kwa kuanza kuibadilisha katiba hii, sisi mapendekezo yetu tunayo mezani.
Mmeshawasilisha kwa wabunge ambao ndio wenye mamlaka ya kutuletea mapendekezo ya sheria nyingine ili kufanyia marekebisho kama la elimu, kuwapatia wabunge wa elimu ili kuona naam kuna umuhimu kweli wa kufanyia marekebisho. Maana mkiwa nayo mapendekezo mkaweka kwenye shelf na wabunge wasipoyajua basi tena.
Sasa swali linakuja ni kwamba tutawapelekea wabunge wakati hata bunge lenyewe la katiba au tume yoyote ya kurudisha mchakato huu bado haipo. Kwa hiyo
Lakini bunge hili la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio lina mamlaka ya kufanyia mabadiliko hayo ya ile sheria ya mabadiliko ya katiba, si kwenye bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hoja yangu ni kwamba je, mmeanza kufanya lobbying kwa wabunge wa ile wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuanze kufanyia marekebisho sheria hiyo na hatimaye basi hata mchakato ukisema kwamba rais akisema naam, hebu tuanzishe basi na huu mchakato, tukute sheria zimekaa sawa.
Sisi kama sisi tumeandaa, tuna program tofauti tofauti ambazo tumepanga kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha watu katika mikutano mikubwa mikubwa na kuweza kujadili. Kwa hiyo tuseme hiyo hatua ya kuweza kuwafikia wabunge ni bado, lakini bado ipo katika mpango wetu. Kwa hiyo na wenyewe tutawafikia tu nafasi yao ikifika.
Naam, asante sana. Na hii katiba pendekezo kwa sasa, iwapo kama mtu ameona kipindi hiki na anataka ajikumbushe, ninyi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu bado mnazo za kutosha wananchi kuweza kuziona?
Yeah, sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, katiba pendekezwa tunazo nyingi na za kutosha.
Zinauzwa au bure?
Ni bure kabisa.
Mtu akitaka kuipata afanyaje?
Mtu akitaka kuipata katiba hii anaweza akafika kituoni kwetu pale Kijitonyama makao makuu, atafika pale ataulizia na anaweza akapatiwa nakala yake.
Kwa mtu aliyoko Kigoma, Mwanza, kuja Dar es Salaam kufuata katiba ni changamoto, ataipataje?
Lakini pia kwa wale wananchi ambao wanawia vigumu kutufikia sisi, wanaweza wakaingia katika tovuti yetu ya kituo, wakaingia pale na wakaweza kupakua, wakasoma katiba tofauti tofauti ikiwemo katiba pendekezo.
Naam, kwa hiyo na atakayekuja kwa aliyoko Dar es Salaam, Arusha nasikia pia mna ofisi.
Yeah, Arusha pia tuna
Kwa hiyo anafika pale, ni kuna gharama yoyote au ni anachukua tu bure na kuondoka nayo?
hakuna gharama yoyote, hakuna gharama yoyote.
Hakuna gharama yoyote. Naam. Basi mtazamaji, natumai umeweza kufuatilia na kujua namna gani sasa nia ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, pendekezo lake la kutaka basi kuhuisha mchakato wa katiba mpya ambao uliishia mwaka 2014 baada ya kupata ile katiba pendekezwa tuliopatiwa na Bunge Maalum la Katiba ambalo liliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na sasa watu wanaona kwamba kuna haja ya kuendelea na mchakato ule ambao ni kura ya maoni. Sasa ndio kilichokuwa kimebakia, ambayo hivi kura ya maoni ilikuwa inahitajika kampeni,
Yeah, kulikuwa kuna kampeni ambayo ilikuwa inaongozwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa.
Ambayo sasa kundi lipi? Yani kundi hili moja lina ile, kwa hiyo nyingine itakuwa ni kushawishi watu waipigie hapana, na kundi jingine ningekuwa au sheria inaelekezaje?
Kazi kubwa zaidi ni kutoa elimu. Kwanza watoe elimu na pia watangaze kwamba Ni siku gani na ni kipindi gani ambapo kura ya maoni itapigwa.
Nani alikuwa, katiba inasema nani mwenye jukumu la kutoa elimu?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi
Ni tume pamoja na zile asasi. Nakumbuka kama kuna sheria ilikuwa inasema sijui na baadhi ya asasi inabidi ziombe kwa ajili ya kutoa elimu.
ya kutoa elimu hii. Sawa.
Sasa na hoja yangu ni kwamba kura ni unapiga ndio au hapana.
Ndio.
Na ili kusema ndio au hapana, lazima kuna mwingine awe anasema anaipigia debe katiba, bwana ichagueni, na kuna mwingine ambaye atasema hii katiba haifai. Au sheria ilikuwa haijasema.
Sheria haijasema, lakini hiyo iko katika moja ya mapendekezo yetu. Endapo wakiamua kubadilisha sheria hii ya mabadiliko ya katiba, basi kwenye kile kipengele cha kupiga kura ya ndio au hapana, waongeze tena na kipengele kingine waseme kwamba ndio, lakini kwa ajili ya kwa kusapotiana na mabadiliko ambayo yanaweza yakafanyika katika katiba hii, kwamba iwepo kura ya hapana na iwepo kura ya ndio, lakini iwe kura ya ndio ikisapotiwa na mabadiliko yaweze kufanyika katika
Kwa hiyo ni mnapendekeza hii katiba ifanyiwe kwanza marekebisho kabla ya kupigiwa kura.
marekebisho
Au yani ndio tunaipitisha lakini ifanyiwe marekebisho.
lakini subject to marekebisho.
Kwa nini sasa msiombe tuifanyie marekebisho kwanza kabla ya kupita? Asante sana na kushukuru sana Fortunata Ntwale, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tukitazama katiba pendekezo na mchakato kuhuisha katiba hii. Ni nia ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuona mchakato huu ambao ulianza vyema kabisa na kutumia mabilioni ya shilingi za Watanzania, basi tunaurudisha na hatimaye kupata katiba mpya. Kwani katiba tumeishi nayo kwa zaidi ya miaka 50 sasa tangu uhuru, hii katiba mwaka 1977.
Na nakumbuka Rais wa awamu ya 4 Kikwete alisema kwamba nia yetu tupate katiba ambayo itadumu zaidi ya miaka 50.
Miaka 50, na katiba hii imeshirikisha sana wananchi. Nakumbuka ile tume ilitembea maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya kukusanya maoni ya wananchi na makundi mbalimbali. Basi hadi kufikia hapa, kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa David Ramadhani. Fortunata Ntwala ndiye alikuwa mwanasheria na mgeni wetu leo hii. Tunasema asanteni sana na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Kwaherini.